Salama tu, habari za leo?
Salama. Unaitwa mwalimu nani?
Naitwa Mwalimu Abdullahi Yahaya, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mwembeni.
Hapo upo mwaka ngapi sasa?
Mi niko mwaka mpaka sasa hivi na miaka 15 hapa shuleni.
Umepokea taarifa za kifo cha Mandojo?
Naam.
Ulikuwa wapi wakati unazipokea?
Nipokea nilikuwa nyumbani katika kusikiliza vyombo vya habari. Kashtuka kaandikwa Mandojo amefariki. Sasa nitaka mshtuko sana sababu ni majirani hapa, katika umetushtua kwa kweli. Ni jirani na nasikia mwanafunzi amesoma hapa hapa toka mwaka ameanza 88 kamaliza 94. Kwa hiyo ilitushtua sana. Ni majirani sana na shule na familia yake alikuwa anaishi nayo hapa hapa. Basi ni masikitiko sana, yote tuombee tu.
Na imani utakuwa kuna taarifa ambazo umezisikia kuhusiana na Mandojo kwenye historia yake ya shule kipindi mwanafunzi. Yapi ambayo umeyasikia?
Nafikiri kwenye vipaji vyake, vipaji vya mtoto wa vijifichi. Kwa maelezo niliyoyapata kwamba huyu alikuwa ni mwenye kipaji fulani cha kuimba. Alikuwa anapenda kupiga gitaa sana anapokuwa na nini na wenzake. Nafikiri baada ya kumaliza shule ya msingi alienda shule ya sekondari Mwanzi, na iko maeneo haya ya wilaya Manyoni. Na wanafunzi wenzake waliokuwa wanasoma pamoja wametoa kama ushuhuda wa kwamba alikuwa ni mwanafunzi ambao alikuwa na kipaji cha pekee. Vile vile alivyoonania akaendelea na makanisani na ndio kipaji chake kilichoibukia kabisa. Alikuwa anapiga gitaa na wenzake na wale mameti wake na jumuiya kwa pamoja.
Okay.
Naam.
Sasa taarifa hii umeipokea na imani utakuwa umeipokea kwa masikitiko makubwa sana.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli Naam.
Una kipi cha kuambia wale wenye vipaji kama Mandojo lakini wanaona kwanza watulie, maybe watakuja kuvifanyia kazi huko mbele?
Okay, ni kweli. Kwa kweli natoa rai kwa maana kwamba shule ni sehemu ya kupika wanafunzi, ni sehemu ya kutengeneza, kumwandaa kipaji cha mtoto. Vile vile wazazi ni sehemu mojawapo ya kumotivate mtoto ili aweze kukibua kipaji chake. Kwanza natoa rai kwamba vile vile mzazi afahamu kipaji cha mtoto kinaanza utoto, kutoka bado mtoto mdogo, kama alivyoibuka Mandojo ambayo alikaanza kuonekana wakati bado anasoma shule ya msingi, sekondari, na baada ya hapo akaendelea na kipaji chake mpaka akaenda kugundulika.
Maraba.
Kwa hiyo shule ni sehemu ya kipekee ya kuinua vipaji vya watoto. Na uzuri wa sasa hivi mtaala wa sasa hivi umejipambanua. Kuna fani ambazo zinahusia moja kwa moja zinaanzia huku chini ambayo inampambanua mtoto aelekee njia gani inayomfaa kulingana na kipaji chake alichopewa na Mwenyezi Mungu.
Hivi una kumbukumbu ndogo tu hii shule imeanzishwa mwaka gani?
Hii shule imeanzishwa mwaka 1966.
Okay.
Naam.
Kwa hiyo akina Mandojo ni kati ya wanafunzi wa mwanzo mwanzo.
Wa mwanzo mwanzo, japo yeye ameanza 88.
Ilikuwa miaka pale katikati ishaenda.
Naam, naam.
Okay. Na kipi cha kuiambia familia ya Mandojo pamoja na Watanzania kwa ujumla?
Kwanza nitoe masikitiko makubwa kwa familia nzima ya kumkosa mtu muhimu kama huyo ambaye alikuwa na bado anategemewa sana kwenye taifa hili, kwa maana alikuwa na kipaji cha kipekee cha kuelimisha jamii na mambo ambayo aliyojaliwa na Mwenyezi Mungu katika kuelimisha jamii kwa pamoja. Kwa natoa masikitiko makubwa sana kwa familia nzima kwa pamoja, wa wasanii wote, wa Tanzania wote, taifa zima, pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maana amepoteza msanii ambao alikuwa bado ni nguvu kazi na ni muhimu sana kwa taifa hili.
Labda kuna mtu uko nje anatamani kufika shule ya Mwembeni aje aone Mandojo aliposoma. Hii shule unamwelekeza ipo sehemu gani hapa Manyoni?
Hii shule iko mkoa wa Singida, wilaya ya Manyoni, ambayo iko kama mjini kabisa, karibu na hospitali ya wilaya ya Manyoni. Ni kilomita chache, yani iko karibu na fence ya shule imepakana na halmashauri ya wilaya ya Manyoni ambayo ni hospitali kuu ya Manyoni. Naam.
Sawa.
Kwa hiyo pointi kubwa hospitali ya wilaya na ndio direction kubwa ya shule ya msingi Mwembeni. Vile vile ni kuona huu ni msanii mkubwa na ametoka kwenye shule hii. Na jinsi unavyoona katika mazingira hii ni shule ndio alikoitokea, ndio alikuwa alikotokea. Lakini vile vile naomba hata kwa wadau wote ndio uwezekana, wasanii, wadau wote nataka kama unavyotazama hii shule imechoka, ni ya muda mrefu. Kwa namna au wanaweza wakaenzi jina la Mandojo, msanii mkubwa, anaweza wakafanya chochote kuleta mwenzi au wasanii wenzake, wanaweza kufanya chochote ili kurekebisha eneo ambalo alikoibukia huyu msanii.
Naam, kwa hiyo kwa jinsi tutakavyoweza, madarasa yamechoka, ni ya zamani sana, ni shule kongwe, lakini ndio iliyotupatia mtu mwenye uwezo mkubwa wa kipaji cha usanii. Kwa naomba tu wadau wote wale nania wasanii wenzake watembelee, waione chimbuko la msanii mwenzao alikotoka, na wanaweza wakafanya chochote kwa ajili ya kumwenzi huyu msanii wao.